Gilly Bonny Online TV.
Mimi nimeambiwa nizungumzie zana ya uongozi na muda niliopewa ni mwingi, sika nitaumaliza. Uongozi ambao tunao sasa wa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, historia imejirudia. Huo utata ambao mwalimu amesema kwamba watu wanadhani Samia hajachaguliwa, hajapigiwa kura. Hata ingekuwa hivyo, viongozi wote katika Biblia wote wale wakubwa ambao Mungu aliwatumia kwa mambo makubwa hawakupigiwa kura. Moses, Musa, Wayahudi wenzake walimkataa kwa kiongozi. Ukisoma kitabu cha Kutoka na vingine vyote, walimkataa. Akaenda Midian, alikaa Midian miaka 40. Alipoambiwa na Mungu, rudi Misri kawaongoze ndugu zako, Musa alikataa. Na hiyo sifa Samia Suluhu Hassan anayo. Ukisikia hotuba zake, hata makamu wa rais hakukimbilia, alisita kuwa makamu wa rais. Ukisikia hotuba zake, ni baada ya chama chao kumsihi sana ndio akakubali. Ni ile ya Yeremia, Samia sifa hiyo anayo. Yeremia alikataa wito. Wakati Mungu anamtaka Yeremia awe nabii, akaambia Mungu, mimi siwezi, bado mtoto. Na wenda Samia angejibu, mimi mwanamke siwezi. Musa akaambiwa nenda Misri kwa Farao, na akasema mimi siwezi, sijui kuzungumza. Hiyo sifa Samia anayo. Lakini pia Samia kwa kutokimbilia urais amekizi vigezo vya kuwa kiongozi wetu ambavyo Kambarage alitoa mwaka 95. Mwalimu akiwa Mbeya hapa 95 kwenye Maimosi alisema ukimwona mtu anapenda sana urais ni kumkwepa kama ukoma, hafai. Kwa kuwa uongozi wa nchi ni mgogoro, ni mzigo. Kwa hivyo vigezo vya Kambarage Samia anavyo, hakukimbilia hata umakamu, zaidi sana urais wa nchi. Sasa viongozi kama Samia Suluhu Hassan wanasema nabii akubariki kwao. Unampata Daudi mfalme. Mfalme Daudi alikuwa ni kiongozi, uongozi ulikuwa ndani yake. Baba yake mzazi hakujua Daudi ni kiongozi, alimkataa hadharani, aliwekwa kuchunga ng'ombe, kwamba huyu hawezi kuwa kiongozi wa nchi. Kwa kumalizia, mimi nilibahatika kuongea na John Magufuli, akasema hata yeye hakufikiria kuwa rais wa nchi hii. Alichukua fomu, alikuwa na dipu tu. Akaniambia, John, nakupa siri ambayo unajua wewe na mke wangu tu. Nilipolala usiku nikaonyesha kiti cha ufalme kimekaa. Sauti ikasema kaa pale. Nilikataa, nikalazimishwa. Ukienda kwa Kambarage Nyerere, Mwalimu alikuja Dar es Salaam kama mwanachama tu aliyevaa kaptula. Hakutegemea kuwa mwenyekiti wa chama kile cha ukombozi cha kwanza, hakutegemea. Mbele ya wazee wale kina Azizi Ali wa Mtoni na wale wengine wote. Ilikuwaje Nyerere akapata uongozi ndani ya chama kile cha ukombozi? Ametoka bara, na katika kile chama chao hawakuangalia udini, maana Waislamu walikuwa wengi, yeye alikuwa Mkristo Katoliki. Ilikuwaje Mwalimu alipata cheo kile cha mwenyekiti? Lakini alifanya vizuri, akaacha alama duniani Kambarage ya kujenga umoja na mshikamano wa Waafrika. Kwa Samia Suluhu Hassan ana sifa hizo. Mwaka wakati Jakaya anamaliza mwenyekiti wa chama, sherehe yake ya mwisho wakiwa Singida, Samia Suluhu Hassan alikuwa pale kama mgeni rasmi, lakini mwenyekiti, makamu wa rais. Mwisho wa sherehe Jakaya alimuita Samia Suluhu Hassan makamu wa rais. Hey, njoo hapa. Samia akasimama akaja. Jakaya akampa mkono. Hey. Mimi moyo wangu ulishtuka, nilikuwa naangalia TV. Usiku saa 8 nikampigia simu Jakaya. Kwa neema ya Mungu akapokea. Nikamwambia mheshimiwa, ule mkono umempa Samia, ingekuwa kwetu ningesema mwachie upako wa kifalme. Ule mkono haukuwa kawaida. Akasema nilikuwa nampa mkono, sasa ule mkono una jambo. Sasa haina maana kwamba Samia Suluhu Hassan anafurahia kifo cha Magufuli. Ni ramani ya Mungu. Mungu alijua kwamba John ataishi miaka hii, ataondoka. Nani ataongoza nchi hii? Akatazama mioyo ya Watanzania wote, akaenda Unguja, akampata Samia, akamuuza katika mifumo ya uongozi. Ndio nyota ikawaka Samia. Na mimi nawaambia Watanzania wote, kila wote kabisa, tazameni ambavyo Samia anafanya kazi. Kwanza neno moja tu, wale wazee wa siku nyingi mtakumbuka, wakati nchi hii tumepata shida ya mafuta miaka 70, 80, uchumi ulikuwa umedolola. Ilikuwa magari yote kuendesha Jumapili mwisho saa 8. RPC atakuwa anasoma vitu vyao. Askari ambaye kapaki gari nyumbani. Yanatembea magari malori tu na mabasi ndio yanatembea. Lakini taksi, saluni, mambo miaka ya 70, 79 au 80 mwanzoni miaka hiyo, wakati wa kufunga mkanda. Lakini Samia, tazama alivyo rais wetu. Kama RPC una kumbukumbu utanikumbusha. Mimi sijawahi kuona rais anatoa fedha yake ya serikali yake kwenda kusaidia mfumuko wa bei wa sukari, mfumuko wa bei si wa nini. Lakini Samia amefanya kitu cha ajabu sana. Amesema mzigo huu wa mafuta kupanda bei, wananchi hao hawatabeba peke yao. Serikali itahusika kubeba mzigo huu. Nasikia mafuta kuanzia kesho Dar es Salaam tunanunua shilingi 3,000 na kitu. Nasikia, sina uhakika. Meya utanisaidia. Inaweza tukanunua 2,300. Yaani atashuka kiasi kiwango kikubwa sana. Huyo ndio Samia Suluhu Hassan. Mungu awabariki sana.
Jamani, makofi mengi kwa mzee wa upako. Tuongeze makofi tafadhali sana. Kifuata.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.